Itakayofuata baada ya hii, ukatoa taarifa ukasema, jamani, bibi harusi wa harusi ile mzuri. Oh, utakuta mama siku hiyo hali chakula jioni. Yaani mzuri ni yeye, ndio chaguo lako. Kwa hiyo mkubali yeye. Na utakuta watu wengine wataongea mbele yako, watakwambia I say hiyo harusi ilikuwa na bibi harusi mzuri, na yeye anasikia. Basi mwambie ni mzuri, huo ni mzuri, lakini sio kama wewe. Naona unakasirika, labda nikukonyeze tu kuhusu kamke kazuri ndiko kaoa. Hakajui hiyo sheria. Akaniambia, baba, hiyo harusi ya leo ilikuwa na binti mzuri. Mbia, lakini sio mzuri kama wewe. Nasema kwa nini? Mbia, je, hapo kake nikakubandika kama kakwako. Najua mimi nalipua nikipiga chafya pia kama tarumbeta. Juzi juzi nilikuwa na mjukuu, kipiga chafya katoto kanatikisika. Yaani nikawa najifunza adabu kwamba nikipiga chafya ili nisije nikastua kajukuu. Unamuuliza, je, na kisogo chake je kikoje? Je, kimeenda vizuri hivi ama ni kile kimeenda kama tarumbeta? Basi unapokuwa na kila sifa ya kumsifia, basi anafurahi. Na umjue vizuri na upate sifa 100 za kumsifu. Oh, mama akapata usingizi mpaka asubuhi, ile pole. Lakini wewe mwenzako anaumwa, wewe unasema na wewe kudeka. Oho, unakuta kajitu kanakufa kwa BP hapo, unaulizwa na mzee wa kanisa, huyu mtu alikufa usiku, mazingira yalikuwaje? Jieleze, wewe ndio mshtakiwa namba 1. Alafu kuna jambo la tatu linaitwa hongera. Dada yangu, jifunze kusema hongera kwa mmeo. Kuna mahali jamaa alikuwa mwanajeshi na yani nimepandishwa cheo, watu wote wamefurahi, lakini mke wangu kuniambia hongera hana nini? Hana muda. Halafu kuna hongera nyingine ndogo, najaribu kukanyaga mbele yako kwa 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 kwa. Wewe unafikiria tu ng'ombe zako za Kisukuma, binti wa watu watakushangaa. Yaani unapokanyaga kakiatu kwa kwa kwa, yaani anataka umsikilize. Kwa hiyo kuna maneno ya hongera, kakiatu kako kazuri, tena kamekaa vizuri, basi naye anafurahi. Pati, asante, kwa heri. Huyo anasema ingawa siku zote ulikuwa uruhusiwi, linasema umependeza. Basi kipaa kigauni chake, mwaya umependeza. Mwambie kwani kuna nini? Oh, anashangaa. Alafu ujue matumizi ya neno samahani. Kama kuna kosa umefanya dogo, mwambie samahani. Ndugu Lugiko, kuudhi mwanamke ni rahisi sana. Mimi mke wangu nilimuudhi haraka haraka kwenye ile wiki ya kwanza, lakini nilisamehewa haraka. 10 jioni, kwa vile nafundisha mpaka saa 8. Baada ya hapo ndio namwambia kijana fulani, adhabu yako kasonge ugali kule. Basi saa 10 ndio nakuwa. Sasa nimeoa, nimesahau kuwa nimeoa. Nikafundisha, ikafika saa 8, afu nikakaa ofisini kama kawaida yangu nilivyozoea kusahihisha mahesabu. Ikifika saa 10 ndio naelekea nyumbani. Kufika, kwa nini? Yaani nimepika chakula saa 6 hukuja, kwa nini ulifanya mgomo? Ya, nisahau kuwa sasa hivi niko mbele. Kwa hiyo saa 6 kamili nitawahi. Kwa tangu hapo sikukosa. Shida tu ya kuwahi chakula kila siku, unabadilisha nguo haraka haraka. Kitamu. Alafu uweze kumwambia naenda dukani, je, nikuletee pipi au malkia, naomba ushauri wako. Kwa hiyo katika hali ya pekee unapokuta unajali mambo ya namna hii utafanikiwa. Hebu tuangalie mafungu machache, tutaangalia manne tu kwenye Biblia. Mithali 18:22, tia kibali kwa Bwana. Yaani mzee El, kwenye vitu vyote ulivyo navyo, cha maana kuliko vyote ni mkeo. Kuna mahali wanasema binti alipolewa kwa wakwe akapeleka akamwambia baba, mume wangu amekasirika sana, ameniambia nichague kitu kimoja nipotee. Kwa hiyo nimemchagua yeye nikapotea. Ambiwa kulikoni? Akasema, baba, uliniambia umenichukia sana na nichague mali moja niende nayo, hutaki kuniona. Kwa hiyo niliona mali moja imepumzika kwenye kochi, nimeibeba ndio iwe nami, vitu vingine vyote nimeacha. Jamaa akashangaa. Sasa ndivyo na magari na nini, nilifikiri huyu mrembo atachukua gari apotee nalo, nibaki na vingine nitafute mwingine turudi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajali hii sehemu ya kuelewa kwamba apataye mke apata kitu Chenu. Kwenye unayopata watu wengi ni kwamba wakiwa kwenye maisha yao wanafikiri kwamba wao ni vikombe. Watanzania wanakawa mke sio vikombe. Lugiko hako kwa binti ulikopewa na Wapare sio kikombe, ili useme baada ya wiki moja jamani tumegongana. Hiyo sio vikombe. Umepewa binadamu ana masikio mawili na pua, tena pua yenye uhai. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaishi naye kwa uaminifu, yaani watu wakae pamoja kwa umoja. Kwa hiyo kaa naye kwa umoja. Unajua hapo kasichana kakikasirika kwa vile umekakasirisha. Una muda wote. Ukija nyumbani usianze kwa gia ya ukali. Jamani. Basi kakishacheka, endesha sera zingine. Lakini umekasirishwa ofisini mwako huko, sijui umeniambia kwenye shule gani huko unafundisha, Wasambaa wamekuletea mikwala, basi kwa vile umewashindwa Wasambaa, unaenda kucheza kwenye uso wa dada yetu. Pua imeelekezwa kushoto, afu kesho yako na sasa samahani, unajua walinikasirisha. Wewe kaa na mke wako vizuri, huyo sio kikombe. Hebu Bwana awabariki mnapotafakari swala hili. Mzee wangu wa kanisa kakaribishe kaimbe mara moja, hawa watu wafurahi kidogo, ili viapo vyetu tutakapowaapisha wasije wakakosea viapo kwa vile roho yao haikufurahi.
Upendo Mungu wetu kamtoa mwana wake wa pekee kwa upendo Mungu wetu.
Ni kwamba ninyi kwa ninyi mkapendane jinsi nilivyowapenda.
Amri yangu ni kwamba ninyi kwa ninyi mkapendane jinsi nilivyowapenda. Amri yangu ni kwamba ninyi kwa ninyi mkapendane jinsi nilivyowapenda.
Kama vile
Mungu alivyotupenda, vile vile nasi tupendane. Amri yangu ni kwamba ninyi kwa ninyi mkapendane jinsi nilivyowapenda. Amri yangu ni kwamba ninyi kwa ninyi mkapendane jinsi nilivyowapenda. Mungu wetu penda sisi, nasi tupendane. We mwenyewe penda nafsi, umpende hivyo. Upendo wa Mungu ni kwa rafiki na adui
Ili tujue kwamba kilichomo ni halali yako au vipi. Kwa hiyo hebu kwa mziki huo uende mwendo wa taratibu sana. Naona matron aliweka viti karibu, lakini wewe tembea kwa mwendo wa polepole uelekee kule Same. Oh, yeah. Msukuma anakata Tabora hapo, anaelekea Morogoro, lakini anapita Chalinze, anapiga Segera, anaelekea kidogo kule Mombo, kidogo kwa Wachome. Na anavyofika hapo Makanya, tunamwomba dada Opotunuta aweze kusimama kidogo, abebe. Wewe tulia tu hapo. Sasa nitakupa agizo. Kaka Lugiko, kuna binti wa Kipare yuko hapo, kafurahi kasimame kenyewe. Tayari mambo ni mazuri. Sasa dada Opotunuta, hakikisha kwamba unamruhusu huyo Msukuma asimsukume binti yetu, aende tu taratibu, ashike shela, aisogeze taratibu mpaka kwenye kipaji cha uso, asiende ba. Oh, mwonyeshe shela ya kuinuliwa ni sio hiyo jamani, huko ni hapo juu. Okay. Oh, mpaka tu kwenye kipaji cha uso, sio kukisogoni. Aha. Bas, fikisha tu hapo. Matron kama ataruhusu ni baadaye. Sasa swali unalotakiwa kujibu, mpeni mic ili tuone kwamba ataturuhusu shughuli yetu endelea au vipi. Hebu tangazia umma kwamba uliyemwona ndio yeye uliyemfuata huko Chome au umefungashiwa mwingine. Uzungumze vizuri, Wapare waelewe kama kulikuwa na hila wafuate mwingine haraka.
Hakika huyu ndiye
Chaguo lako.
Joyce, chaguo langu.
Amen. Haya, pigeni kale kamziki, mzee wa Kisukuma arudi kwao sasa, ndoa ianze taratibu zake za kufungwa. Okay, sasa napenda kuwauliza mkutano wote ulioko hapa, wapenzi mkisanyicha hapa huyu Joyce Aminieli Mpeongwa katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati mwanadamu walipokuwa hawana hatia, nalo linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake, sifiwa zaidi na Mtume Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na watu wote na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbuka kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Kwa hali hiyo takatifu, watu hao wawili waliopo hapa mbele yenu wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonesha sababu inayoweza kufanywa wasiunganishwe kihalali katika ndoa, aseme sasa, vinginevyo anyamaze milele. Nipende sasa, napenda nimuulize hadharani, tangazo lilitangazwa siku 21. Je, kuna aliyepinga ama mambo ni halali yaendelee?
Mchungaji, hakuna aliyepinga, mambo yote ni halali na yaendelee.
Amina, amina. Kuwa nzuri. Sasa katika hali ya pekee naomba ageukie upande huu, na kwa heshima kabisa muweze kumpa maiki mzee wa watu aweze kutoa tamko, asije akasema nilishikia maiki vibaya ndio sababu sikujibu vizuri. Wewe unakaa tu nyuma hii, kama anaogopa tetemeke kidogo, basi una maneno haya. Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi, weke jina lako hapo,
Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Lugiko Lufulangama Lugiko
kuunganishwa katika ndoa na dada
Kuunganishwa katika ndoa na dada Joyce Aminieli Mpehongwa.
Amen.
Amen.
Amesema hajui kizuizi chochote. Hapana, sasa tena mburi. Okay, kwa hiyo mambo yamekuwa mazuri. Wagogo huku wanasema mswano. Okay, sasa tuje kwa dada kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote.
dhidi ya mimi. Pia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Joyce Aminieli Mpehongwa
dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Lugiko Lufulwandama Lugiko.
Amen. Hebu semeni amen. Yeah, tena yeye anajua kulitamka hilo jina vizuri. Amka. Mwambia tu halali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu. Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote mkidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndio nakubali.
Amen. Hebu semeni amen. Yeah, mzee kakubali. Mwanamume huyu kuwa mume wako aliyekuwa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu. Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote kudumu na yeye siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Amen. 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 Pewa maiki hapo, ufuate masharti. Mbele kama umesononeka, utulie hata dakika mbili tatu upate nguvu vizuri, alafu kishapata nguvu vizuri, robo hatua, usipige hatua, toa tu kidogo. Wazee wa Kipare ni wavumilivu sana, wamezoea kupanda milima, wamezoea kulima vitunguu, shughuli nyingi, kulea. Kwa hiyo mzee leo anatafakari anavyotoa binti yake, na kama nilivyowaambia, anatokea Chome na pale ndio yuko kwenye njia ya Segera, anatafakari niende Tanga au niende Morogoro. Kwa hiyo anasogea taratibu na akaingia Chalinze pale, anapenda kuogelea kwenye maziwa. Kwa hiyo anashangaa hao Wasukuma wasije wakanialika kuogelea, lakini mzee wa watu anaendelea vizuri. Na baadaye ameingia Mwanza, basi anapigiwa mziki mzuri wa kuambiwa asimame, atulie, atafakari, atupe tamko. Ya mzee kamili kumpatia baraka, na mwisho anatamka neno la kumtoa binti. Karibu.
Mimi Aminieli Mpehongwa Mchome kutoka Lushoto, Tanga, ingawa kwetu ni Vudee. Ninakubali kumtoa binti yangu Joyce Aminieli Mpehongwa Mchome kwa kijana Lugiko Mark Lufuma Ndama Lugiko awe mkewe.
Amen. Amen. Okay. Fundi mitambo, weka mziki mzee wa Chome arudi polepole. Ya asije akazeeka upesi. Kuzaa ni baraka, mtoto kamfungulia milango Usukumani. Oh, basi mzee amekaribishwa Lushoto, kwa hiyo mambo yamekuwa salama. Okay, sasa nafikiri mzee Lugiko, kijana, una haki ya kusimama sasa uweze kutoa kiapo.
Na si watu wote walioko hapa
Washuhudia kwamba mimi
washuhudia ya kwamba mimi Lugiko Lufulwandama Lugiko
na kutoa wewe
na kutoa wewe Joyce Aminieli Mpehongwa
uwe mke wangu halali kwa ndoa,
uwe mke wangu halali kwa ndoa, ili niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa na hata siku zote,
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenga,
nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenga,
kulingana na amri hii.
kulingana na amri hii.
Okay, fundi mitambo naomba uweke wimbo kidogo hapo. Okay, ukifika unaweza umpe mkono au alama yoyote inayokubalika katika Kisukuma.
Katika mambo hayo
Nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu,
Hujamaliza, nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Amen. Amen. Hebu semeni amen. Ya, amempa ahadi. Haya, sasa achia maiki upande ule, wewe urudi salama.
Nasi watu wote walioko hapa
Washuhudia kwamba mimi
washuhudia kwamba mimi Joyce Aminieli Mpehongwa
nakutoa wewe
na kutoa wewe Lugiko Lufulandama Lugiko
uwe mume wangu halali kwa ndoa,
uwe mume wangu halali kwa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha
mpaka mauti itakapotutenganisha
kulingana na amri ya Mungu.
kulingana na amri ya Mungu.
Haya, fundi mitambo, ongeza sauti hiyo, geukia kule, msogelee huyo. Naona Lugiko anatetemeka, lakini Bwana atampatia nguvu. Okay, sasa malizia maneno haya. Na katika mambo hayo
Na katika mambo hayo
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Amen. Jamani, amen. Naona yule mtu ameweza kucheka na kuchekelea. Okay, sasa ni kipindi kizuri cha wale wapiga picha na wao kupewa adhabu ndogo. Naomba wapiga picha msogeze, ni mambo makubwa. Unaona wanashangaa. Aya, na huo mwingine shikaneni basi. Ya paparazi mnaweza mka hiyo. Okay. Aya, ije karibu basi. Iwe fundo moja. Jamani, lufu la ndama. Okay, sasa mambo yamekuwa mazuri. Aya, baada ya hayo matron anaweza kurudi ili sasa tuweze ku Mzee Mbura, wewe uje upande huu. Okay, basi aliyouunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Lugiko Lufulandama Lugiko na Joyce Aminieli Pehongwa wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele za mkutano huu, na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunza kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikana mikono. Sasa mimi mtumishi wa Bwana Praygod Rabson Zota natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi kwamba wamekuwa mume na mke. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Bwana awabarikie na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani sasa na hata milele. Amen. Okay, sasa tutawaomba waweze.
Mungu wetu siku ya leo, ndugu Lugiko pamoja na Joyce wamekuwa mtu na mke. Mungu wetu, tunaomba mibaraka mikubwa katika nyumba inayoanza sasa. Uwabariki katika nyumba yao, uwape ulinzi, uwape upendo, na Mungu wetu kwa mapenzi yako kwa ufungue katika matumbo yao na wapate watoto wa kiume na wa kike. Na Mungu wetu wanapokuwa wanafanya kazi mbalimbali kwa ajili ya mahitaji yao, Mungu wetu fungua milango ya baraka, wakabarikiwe na hata washangae wenyewe. Na hii nyumba Mungu wetu ni mfano katika nyumba nzuri katika dunia, wakajifunze kwamba ndoa inatakiwa iweje. Mungu wetu simamia hii ndoa kama ilivyoanza leo na hata siku za maisha yao.
Mungu wetu awabariki wanapotoka na kuondoka, wanapokuwa mahali popote, katika mvua, katika jua, katika kila hali. Mungu wetu tembea pamoja nao, afya zao wape afya njema, wakastawi. Mungu wetu, Mungu wetu, kila wanachokihitaji kwa ajili ya jina lako ukawabarikie Mungu wetu. Kama ni mapenzi yako Mungu wetu wasaidie, hata familia inapokuwa vijana wa kike na wa kiume, ukaibariki nyumba hii Mungu wetu, ikawa ni nyumba mbingu ndogo ambayo siku unayorudi Mungu wetu ukaichukue nyumba hii pamoja na familia yote. Mungu wetu tunakuomba kwa sababu wewe ushindi lolote. Watakapopiga magoti Mungu ukaiangazie amani, furaha na upendo. Tunaiweka sasa mikononi mwako tukiamini kwamba Mungu wetu atakwenda kwa pamoja nao, na siku moja sisi sote hata mkutano mkuu huu ambao tunashuhudia jambo hili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Itakuwa ni harusi kuu ambayo tutakuwa mwana kondoo umesimama pamoja nasi. Naamini utakuwa pamoja nasi sasa, kwa tutakuwa na kusihi tukiamini katika jina lako Yesu. Amen.
Pale nje wataingia kwa maji kuweza kumpa mkono wa hongera. Nyie mko meza kuu hamna.
Kuchukua fursa hii kutambulisha familia hii iliyoanza dakika chache zilizopita wakiwa na nyuso za furaha. Tulizoea kumuita Brother Double L, tulizoea kumuita Dada J. Hii ni familia mpya. Nikiwa mkuu wa kaya na familia katika kanisa la Waadventista wa Sabato Morogoro mjini, na nikiwa matron wao, natangaza rasmi kuwa ni Bwana na Bibi Double L Lukindo. Lukiko. Bwana wabariki sana. Tuendelee kuwaita kwa majina yanayomtukuza Mungu, lakini ni Bwana na Bibi, Mr. and Mrs. Bwana wabariki sana.
Tunakushukuru Matron kwa uongozi mzuri, Bwana akubariki sana. Tunakushukuru kijana wetu kulelewa vizuri na leo kutufanya tuwe na furaha. Binti, tunakuheshimu na kufurahi ulivyo waheshimu wazazi wako, na kanisa la Morogoro mjini leo limepata tabasamu. Bwana akubariki sana. Wamekuwa vijana, muachie moyo ndoa yao ipate kudumu. Tunakushukuru kijana kwa kuonyesha ndoa nzuri na leo umeweza kuwabariki watu hao.
Mbarikiwe sana. Mungu awabariki. Mbarikiwe sana. Mungu awabariki sana.
Bwana awabariki sana.
Asanteni sana.
Kuwepo, lakini najua naulizwa kuhusu utaratibu wa kitakachoendelea baada ya ratiba ya kufunga ndoa. Napenda kuwaelekeza kwamba baada ya hapa tutapanga msafara, utaratibu wa kupanga magari, ili basi wote kwa pamoja tuweze kuelekea kule ukumbini na kushiriki pamoja katika sehemu ya shughuli hii iliyobakia. Karibuni sana. Mungu awabariki. Usamvu ya Kikwete. Wale wenye magari binafsi, hata kama utataka kuingia nyumbani, lakini baadaye tukutane Midland Hotel na sherehe kwa mujibu wa kadi ambazo zimetolewa. Asanteni.
Ya kanisa, nyuma ya kanisa kuna ice imeandikwa Kihonda mjini na nyingine Costa imeandikwa Kihonda mjini. Basi watoto waingie kwenye moa. Watoto na wale wenye sare nyekundu waingie kwenye moa. Waingie kwenye moa. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye haraka, tuwahi wakati mwanga bado upo. Tunaomba tufanye haraka haraka tuingie kwenye gari. Kule nyuma kuna ice.
Na Costa. Kwa hiyo mambo mengine mengi tutaenda pale kwenye hizo gari.
Mzee Mchome, tunaomba wewe na familia yako mwelekee kwenye magari. Salamu na story tutafanyia na shera, tafadhali. Naomba tuzingatie matangazo. Tutaharibu shughuli hii. Tutasalimiana sana, lakini tuendelee.
Mtoa riziki ni Mungu mwenyewe.
Pikipiki nane mdogo wangu.
Awe pamoja na wewe, riziki na mawe aviondoe, hatimaye ufanikiwe, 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 hatimaye ufanikiwe, ufanikiwe, ufanikiwe na wewe, riziki na mawe aviondoe, hatimaye ufanikiwe, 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 hatimaye ufanikiwe, ufanikiwe, ufanikiwe.
Na pikipiki nane. Tumshike. Sio kwenye mabaka mabaka. Lamua, mbona uko nje kule kanisani? Ehe. Yes, hapo hapo.
Kwa nini unakata tamaa na hali Mungu anakupenda? Kukosa siku moja sio mwisho wa maisha.